Bana, kasheshe imekuwa ni kubwa sana baada tu ya Mange Kimambi kuvujisha siri nzito kuhusiana na msanii Diamond pamoja na Kajala. Inasemekana Diamond pamoja na Kajala wana mahusiano ya kimapenzi ya siri, kwani Mange Kimambi amevujisha voice ambazo zikisikika Diamond pamoja na Kajala wakiongea kwa mahaba mazito, na yote hiyo msanii Diamond Platnumz hajaweza kukiri kwa sababu unaambiwa Zuchu tayari amekwisha kasirika baada tu ya kusikia voice hizo, kwa sababu ni mambo mengi sana amemvumilia msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond amekuwa ni mtu asiyemuonyesha heshima kabisa na mpaka kufikia hatua ya kuwa na mahusiano na mwanadada Kajala. Tunafahamu Kajala aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Harmonize na walikaa kwa muda mrefu na penzi lao lilikuwa linaitara dadi, kwa sababu Harmonize alikuwa ni msanii ambaye anampenda sana Kajala mpaka kufikia hatua ya kumnunulia Range Rover mbili. Haikuwa rahisi hata kidogo, kwani Harmonize endapo anakuwa na mahusiano na wadada tofauti tofauti, sio rahisi kumnunulia mdada yeyote gari, lakini kwa Kajala ilikuwa ni rahisi kwa sababu Harmonize alikuwa akimpenda sana mwanadada Kajala. Sasa maswali mengi sana yameibuka kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki baada ya hizo voice kuvuja, watu wengi walikuwa wakidai huenda msanii Diamond Platnumz alifanya hivyo kumkomoa tu msanii Harmonize kwa sababu anajua Harmonize anampenda sana mwanadada Kajala. Sasa Kajala alionekana kujirahisisha sana kwa msanii Diamond na mpaka hizo voice Mange Kimambi amezivujisha kwenye mitandao ya kijamii. Basi Kajala watu wengi sana wamemdharau na kumzoza kwenye mitandao ya kijamii. Meseji zimekuwa ni nyingi sana zikimtukana Kajala kwa hichi kitendo ambacho amekifanya na msanii Diamond Platnumz. Na Zuchu kwa sasa hivi yupo katika hali mbaya kwa sababu ni mtu ambaye anampenda sana Diamond, lakini pia amemwamini kwa kiasi kikubwa, na wengi tunafahamu walitokea katika ugomvi mzito tu hivi juzi kati na mpaka kupelekea penzi lao wakaachana, lakini baada ya muda mfupi tu msanii Diamond aliweka mambo sawa na wakarudiana. Sasa kwa hiki kilichotokea kwa sasa hivi, sidhani kama Zuchu atarudi tena kwa msanii Diamond Platnumz, kwani voice hizo ni sauti za Diamond pamoja na mwanadada Kajala wakiwa wanaongea katika mahaba mazito ambayo hayajawahi kutokea. Sasa hatujajua Diamond alifanya tu kumkomoa msanii Harmonize au mahusiano yayo yalianza kwa kipindi kirefu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.